But it's owned by the community.
Ni afueni kwa kina mama 100 waliojifungua katika hospitali ya Mama Lucy hapa Nairobi na ambao wamekuwa wakizuiliwa kwenye hospitali hiyo baada ya aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kulipa deni hilo na kuwaruhusu kina mama hao na watoto hao wachanga kuachiliwa. Sonko aliwatembelea kina mama hao hospitalini ambapo alipata kina mama wawili kwa kila kitanda cha wadi katika hospitali hiyo waliojifungua, huku wengine wasijue la kufanya. Serikali ya kaunti ya Nairobi na hospitali hiyo zimelaumiwa kwa tukio hilo.
Nimesikitika sana kwa sababu kwa hii era, hii si era ya wamama kuzuiliwa sababu ya bili ya kuzaa. Hii ni jambo la kuhuzunisha sana. Nakumbuka nikiwa mbunge bado nilifanya hii kazi ya kutoa mama Mama Lucy, kutoa mama Pumwani, si kitu yangu ya kwanza. So nilipoona ni kitu ilinihuzunisha sana, ilinihuzunisha sana na nikasikia vibaya sana. That is why niko hapa na nimepongeza wamama wote, tumewatafutia maambulance waende nyumbani na nikawapia pia kitu kidogo, na pia tutawalipia SHA ndio in future problem kama hizi tuweze kuzi avoid. Mama wote ni between 115 to 120. Yes.
Na hii SHA labda wengine hawana uwezo wa kujilipia.
122. Ndio nimesema ku avoid occurrences ingine ya this kind of problems, hawa tayari nitawalipia SHA.
Nasikia vizuri, nimetoka salama na mtoto wangu. Nashukuru Sonko kwa hiyo matendo ametutendea.
Angalia mbali.
Labda bili yako ilikuwa ngapi?
Ilikuwa 15K. Nashukuru.
Shukuru sana mheshimiwa kwa kuintervene na kutoa wagonjwa ambao walikuwa wamekwama mahali hapa, including our colleague. Tunamshukuru sana, Mungu ambariki. Alikuwa na SHA lakini ingeweza kumsaidia kwa hiyo bili alikuwa nayo, so aendelee na hiyo moyo na Mungu atambariki sana, na asifanye tu hapa Mama Lucy peke yake, aende kwa hospitali nyingine juu watu wengi wamekwama kwa hospitali mengi.
Serikali ya